Sasa mjue haki zenu kama wafanyabiashara wa madini. Ninaelewa mwenyekiti wenu ameeleza hapa vizuri sana scope. Tunawapeni leseni, lakini ukubwa wa eneo la cooperate ni dogo sana. Ilikuwa lazima iwe hivyo mwanzoni, kwa sababu namna ya kudhibitiana ilikuwa ngumu sana. Tunataka tulete kwanza uhalali na urasmi kwenye channel. Tukisha kujua uhalali na urasmi kwenye channel, sisi Wizara ya Madini hatuna tatizo, hatukifanya nchi nzima. Lakini kwanza tujue wale wanaofanya biashara ni wale kweli waliokusudia kufanya biashara. Kwa hiyo kwa neno lako mwenyekiti, ili msitoke mikono mitupu, na waelekeza mwenyekiti wa tume yuko hapa, ule utaratibu wa dira kufanya kazi kwenye mkoa mmoja tupanue, twende kwenye kanda kwanza. Nendeni mkatengeneze waraka haraka iwezekanavyo. Tukimpa mtu dira ya Arusha ajue ana uwezo kufanya kazi kwenye kanda. Tukiona bado, tukiona na penyewe watu wamecomply vizuri, tutafika hatua ukiwa na dira unafanya mahali popote mradi unanunua. Lakini twende hatua kwa hatua. Kwa hiyo ninataka niwahakikishie kwamba serikali imepanga na inakusudia kuwaondolea kero zozote mnazoziona. Lakini mambo yote haya, hizi kero zote mnazoziona kama kero za udhibiti, hazikusababishwa na serikali maskini ya Mungu. Zimesababishwa na nani? Tuseme ukweli. Eti brother, zimesababishwa na nani?
Maana sasa hivi ndio hii mabadiliko ya nani.
Ngoja nimuulize mtu ambaye Harun au nitafute mtu mwingine. Hizi kero zote za udhibiti mekaniko na nini, nani aliyezisababisha? Sisi wenyewe. We are the cause. Because we were smuggling. And at the time when the government wanted to control, then someone should bear the consequence also. Kwa sababu tukiacha hivi hivi hakuna utakachokipata. I told you mwezi mzima pale Geita, niliwapa mfano tulivyokuwa Tanga. Tulikuwa tunakusanya pamoja na kuanzishwa masoko yapo kabisa, yapo. Lakini wanatokea watu wengine wachache maskini wanajipanga pembezoni mwa masoko wananunua, kuhujumu masoko ya serikali. Hafu watu wa namna hiyo wepesi kuandika kwenye mitandao tunaonewa. Hatuonei mtu. Tumekwenda tumesimamia kidogo, tumeraise, you can't believe, from 141 in a market kwenye soko moja, kilo 141 kwa mwezi mpaka kilo 570 kwa mwezi. Maana yake tulikuwa tunapoteza zaidi ya kilo 400 kwa mwezi. Tuna visoko vidogo vidogo, ulikuwa unaenda kwa mwezi mzima unakuta wana gramu 29, vile visoko vidogo vile collection centers. Tumeongeza udhibiti hivyo visoko vidogo vidogo kama kisoko cha Katoro huko, unakuta hicho kidogo kinakusanya gramu 29 kwa mwezi, leo kinakusanya kilogramu 30 kwa mwezi. Should we stop controlling? No. But we do it with a good faith kwamba ninyi ni watu mna mitaji, you must be protected. Acha tuhangaike na watu wachache waongo. Tunashughulika na madini ya dhahabu, unakuta mtu mwingine bila aibu anatengeneza madini feki, fake gold. Tumekutana mpaka na wakemia specialists nchini hapa wanaotengeneza dhahabu feki, and they have their own network. Tufanyeje? Si lazima tutikisane kidogo, tuachane na hiyo biashara. Na bahati nzuri wengine wataanza kufikishwa kwenye vyombo vya sheria kwa sababu tayari wamekamatwa. Kwa mwenyekiti, kweli kabisa nia yetu ni kuhakikisha kwamba ninyi mkae kwenye chumba chenye oxygen. Sekta hii ya madini niliwaambia Arusha, kule Tanga, tunataka chumba cha sekta ya madini kuwa na hewa ya kutosha, kusiwe na usumbufu, kusiwe na manyanyaso, tutende haki, kusiwe na utaratibu wa watu kuombaomba rushwa. Asitokee mtu anakuja kukuomba naomba unione, wewe mwambie tuonane kwenye mrabaha. Kama unahitaji hela kachukue za kwenye mrabaha, Kama ni mwanaume ajaribu kama atazifikia. Hata hilo la TASAC na lenyewe serikali tumelisikia. Ninakuelewa kabisa mwenyekiti, ndio maana wakati unazungumza nilikuwa na nodi hivi nasema ni kweli unachozungumza. Changamoto hiyo imetokea, lakini lazima mjue hii ni serikali, tunafanya collectively. Lakini nataka niwahakikishieni tumeshafanyia kazi at 95%. Imebaki 5% ya kuwatangazia utaratibu. Hilo litaondolewa ili watu waendelee kufanya export kama kawaida. Itakuwa ajabu serikali hiyo hiyo iliyoanzisha masoko ya madini, serikali hiyo hiyo tena iweke urasimu kwenye export, kwa sababu huyu mtu aliyenunua lazima ata export in the end. Kwa hiyo mwenyekiti, usiwe na wasiwasi, tunalifanyia kazi. Ninyi muwe na subira kama ambavyo mlikuwa na subira wakati wa kero ya kodi mbalimbali. Serikali imefuta kodi, si ilizifuta? Ni kwa sababu inawasikiliza nyinyi, na hili tumewasikia, tutakwenda kulifanyia kazi. Sasa ndugu mwenyekiti, ninajua tuna muda mwingi wa kufanya semina na leo sio siku ya hotuba. Niwaeleze tu kwamba tayari tumeshafungua masoko 28 nchini na vituo vidogo vidogo vya kununulia madini, yani mineral buying centers 11 katika sehemu mbalimbali nchini. Niwaombe sana dealers wote mlioko hapa na wale ambao hamkufika, twende tukanunue madini kwenye masoko. I can tell you, dealers akibadilika, mchimbaji atabadilika. Agent wa change kwenye sekta ya madini ni mnunuzi. Ni kama samani, nizungumze mfano, nilikuwa naona juzi pale ndani bungeni walikuwa wanazungumzia biashara ya wale wakina mama wanajiuza uza mjini pale. Watu wakasema wale wanawake wanaojiuza wote nikawa namtania waziri, nikamwambia unajua proper button ya kucombat biashara hiyo ni yule anayenunua. Usihangaike na mwanamke, hangaika na mwanaume anaenda pale kutafuta hiyo huduma. Mwanaume asipoenda hakuna mtu atauza, si ndio? Kadhalika smuggling, ukitaka kuicontrol, dealer broker akiwa mwaminifu. Nilifurahi juzi nilipigiwa simu na mtu mmoja ana vidhahabu vyake, akaenda kwa mnunuzi mmoja akamwambia, mimi bana, naomba nikueleze ukweli, ninataka kweli hii dhahabu, ingia kwenye gari. Wakaingia kwenye gari, twende nikakununulie, ururururu mpaka sokoni. Akamwambia tuingie humu, nitakununulia humu. Mimi mkibadilika, wachimbaji hawatahangaika, kwa sababu mwisho wa siku dhahabu yote ichimbwe kokote inakochimbwa, destination yake ya mwisho ni mikononi mwenu. Uongo kweli? Ninyi mkisema mimi sitaki kuipokelea hapa, naipokelea mahali fulani, hakuna mchimbaji atakayetorosha mwenyewe. Wako wataweza kwenda nje ya nchi, lakini majority kwanza wana haraka na pesa, hana muda wa kusubiri. Mimi niwaombe ninyi mbadilike. Mkibadilika nyinyi, biashara hii itakuwa rahisi. Ninaomba nitoe rai kwetu sote kuwa kwenye semina hii tutakayokuwa nayo tuweke azimio kama dealers. Tuseme sasa utoroshaji na biashara haramu ya madini basi. Sasa utoroshaji na biashara haramu ya madini basi. Tutoke na azimio hilo na tukasimamiane wenyewe. Mkimwona mtu anawasumbua huko, tuambieni, sisi tupo. Sisi tunajua namna ya kumwelekeza mtu kwa mujibu wa sheria, lakini mjisimamie wenyewe kuhakikisha kwamba hili jambo halitokei. Ndugu mwenyekiti, nirudie tena kukushukuru sana. Niwaombe TAMIDA, nyinyi ndio chama cha wanunuzi wa madini nchini, jitanueni. Na nyinyi wafanya biashara wa madini, jiungeni kwenye hivi vyama, vinaturahisishia coordination. Hakuna sababu ya kila mtu kuwa kivyake vyake. TAMIDA na nyinyi mkubali, kwa sababu kuna shirikisho kubwa hapa juu, na nyinyi muwe chini ya umbrella ya wachimbaji, section ya ununuzi wa madini. Mkitaka kila mmoja asiwe kwenye umbrella, mtatufanya tuwe na wakati mgumu wa coordination. Nendeni Geita, nikiuliza Geita, Chunya, kuna wanachama wa TAMIDA wapo? Lakini Lakini mwende, dealers wako wengi, tunatoa leseni kila siku. Wajiunge kwenye chama chenu mlishakianzisha vizuri. Itaturahisishia kwenye mambo ya coordination. Lakini nitoe wito vile vile, ndugu mwenyekiti, umeeleza jambo la masonara na changamoto wanazokutana nazo. Ieleweke, sonara hayuko Wizara ya Madini, yuko Wizara ya Viwanda na Biashara, si ndio? Sasa kama mnaona ni kero, kwa utaratibu ule ule tunaofanya, leteni maoni yenu, sisi tutayachukua, kwa sababu kama kweli mnakuwa regulated na vyombo vingi,